Tunahitaji kutunza mahali salama lile kusudi ambalo Mungu ametupa. Na kama hatutatunza mahali ambako ni salama, tunaweza tukapata shida katika makusudi yetu. Jana tulizungumza tukaona kijana Yusufu alikuwa na makusudi na ndoto nyingi kwa sababu ya kujenga ufalme wa Mungu katika taifa lake la Israeli. Lakini hakutunza mahali salama. Ni sawa? Na alipokuwa akiendelea, tunaona ndoto zake alitoa kila wakati. Aliyemuona alimwambia baba yake na ndugu zake. Na yale makusudi yake wakayafahamu ndugu zake kwa haraka. Lakini ikafika wakati sasa wanaanza kuona makusudi ya huyu ndugu yetu, inawezekana atakuwa mtu mkuu sana katikati yetu. Na kwa maana hiyo wakaanza kufanya mipango hata ya kumuua. Na bahati nzuri Biblia inasema ya kwamba wakafaulu kumuuza kumpeleka Misri. Wakristo na waseme amina. Na ndiko huko kusudi la Bwana lilipoendelea polepole, na kusudi hilo likaendelea kusogea polepole. Na ndipo tunaona katika ile vita ya yule mama mwenye nyumba, jana tulisoma usiku, akajitahidi Yusufu kupambana katika ile vita. Yusufu hakujihurumia, na Yusufu aliona ya kwamba ni lazima ile ndoto na kusudi la Bwana lililoko moyoni mwangu lazima litimie siku moja, na ndio maana alikazana kuelekeza uso wake kwa Bwana. Amen. Na ndio maana ikafika wakati hata kama anaingia katika jaribu zito la kutaka kuharibu maisha yake, bado Yusufu alitunza kusudi la Bwana. Wakristo na waseme amina. Rafiki yangu, jioni ya leo nataka tuone ya kwamba unayo makusudi ni mazuri, ni sawa, lakini ni lazima uweze kutunza mahali ambako ni salama. Ni wapi hapo? Mahali salama ya maono yako, nadhani bila shaka lazima yatunze kwa kumshirikisha. Kwa maana hiyo Yusufu akaendelea kutunza kusudi lake, na ikafika wakati tunaona Biblia inamtaja Yusufu hata anaingia gerezani, bado anatunza lile kusudi ambalo aliwaeleza ndugu yake ya kwamba naona miganda imeninamia, naona nyota zimezunguka nyota moja. Jana tulisema haya mambo ya kwamba yanapotokea katika maisha yako lazima uwe mwaminifu. Na jioni hii tunataka tuweke salama makusudi yetu. Ile ndoto yako, yale maono yako lazima uyaweke mahali salama. Wanakaangalia kamnyama kamoja kadogo sana, si kama kana akili, kakuku, nakajua. Nani ana kuku? Ulisha kumsoma huyo kuku anapofanya akili, anapotaka kupata kusudi la kupata vifaranga. Kwanza huwa anatafuta kona moja, ni sawa, anajificha, na mahali umeweka vimagunia gunia, anaenda nyuma ya gunia anajificha huko, na kisha kujificha huko anatulia. Na kuku wengine wajanja huwa wanaenda kwenye majani, wanajificha nje ya nyumba ili usile mayai yake wewe binadamu. Na kisha kutulia huko, huyu kuku wanamwangalia na muona ni kama mtunza maono. Anachokifanya hatembei ovyo ovyo, ni sawa? Utamuona nje kuku, halafu hapigi kelele ovyo.
Kuku si aina gani wale, saa 6 tu ikifika nje, maana njaa imemkomesha kwenye kona. Na kuna Wakristo wengine wanafanana hivi, anayo maono, lakini baada ya kupata maono dakika 2, jana tulisema si juzi, anaanza kutangaza maono yake kwe, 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 kwa watu wote. Nina mchumba. Mama mmoja akaokota jiwe, kumbe ni dhahabu. Anaenda anatembea, anawaambia jamani, nimeokota kitu cha ajabu. Kila mtu anamwambia. Akaenda kwa mtaalamu wa kuchimba, akamwambia hili jiwe nadhani ukitembea nalo sio kitu muhimu sana, ngoja nikupe haka kepesi, lete nikusaidie, tulitupe hili baya, maana litatoboa mfuko wako. Akampa jamaa, akaenda kupata magari ya kutoka. Kwa maana hiyo maono yetu ni muhimu sana tuweze kuyatunza, na tukisha kuyatunza hakika tutakuwa salama, na siku moja tutaona maono yetu yakitimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaona harusi yako ikifungwa, tutaona utumishi wako Bwana anauinua. Na nimesema mahali pa kuweka maono yenu vijana na watu wa Mungu ni mahali ambako kuna mtumishi wa Mungu. Huyo Mungu amempaka mafuta, amempa siri za watu wengi. Wekeza maono yako mahali hapo, yatatotolewa. Wekeza mahali pengine, rafiki yangu, huko hatari. Jiandae kwenda gerezani, kwenye kifungo. Katika maono hayo lazima tujifunze kuwa watu watulivu katika maono yetu. Hata kama unayo maono ya kwenda chuoni, usisemeseme kwa watu wasiohusika. Hata kama una maono ya biashara, usianze kusema sasa hivi nina milioni 1. Tuko pamoja? Unataka kwenda chuoni na ulisha deda deda kiroho, wanakupiga ndumba, miguu ina paralyze, hauwezi kwenda chuo. Lazima maono yetu yaweze kuwekwa mahali ambako ni salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukifanya hivyo, hakika maono yako yanaweza yakatimia. Na watu wengi wameingia kwenye hatari ya kupoteza maono yao kwa sababu ya kutokujizuia. Wanapata raha katika mioyo yao na wanasikia vizuri kumwambia kila mtu. Tunachopaswa kumwambia kila mtu ni injili ya Kristo basi. Hapo sinyamaze. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hiyo hata kama ni usiku, chukua maiki yako, simama juu ya tembe, piga kelele, Yesu anakuja, Yesu anaokoa. Haina mashaka, kwa sababu ni wajibu wetu kama kanisa kusimama na kupiga kelele. Lakini juu ya maono yako, juu ya makusudi yako, lazima uweke mahali ambako ni salama. Nanielewa watu wa Mungu? Mchungaji wetu ni chombo ambacho Mungu amekiamini sana. Tuwekeze maono yetu hapo. Tuwekeze ndoto zetu mahali hapo. Na tuwekeze kila kitu ambacho Bwana anatupa. Kuna ushauri wa hekima nyingi. Maana mtu anapopewa Ngazi hii ya kuwa baba wa wengi katika kanisa, anayo maono katika maono ya watu. Usizungumze ovyo ovyo, ni sawa watu wa Mungu? Alafu usitembee ovyo ovyo. Kama una maono ya kwenda chuoni, unaanza kusafiri, unaaga kila ndugu. Fikiri ndugu wote wanakupenda. Utawekewa mkorogo kwenye ugali. Interview ni wiki ijayo na wewe bado tu uko huko huko unatembea huko na huko. Baadaye unapata tabu katika tumbo, unashindwa kuwahi interview. Hapo umeshashindwa, maono yako yamefeli. Hatutembei ovyo ovyo tukiwa na maono na mzigo wa maono. Amen. Na wakati mwingine tunahitaji kujifunza kuwa na bidii kumsogea Mungu katika maono yetu. Unapokuwa na maono, mtumishi wa Mungu, jitahidi kuwa karibu na Mungu zaidi. Jitahidi kumshirikisha Mungu. Jitahidi kutembea na Mungu. Kila hatua mwambie Bwana, sasa ninaenda hatua hii. Yapo maono ambayo yako ndani ya moyo wangu yanaimba, na ninayo matazamio kuyaona maono haya yakisimama siku moja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia hii tunaweza tukapata watu wenye makusudio mazuri ya Mungu. Katika kitabu cha Mhubiri, tafadhali tusomee mstari ule wa kwanza tu, na tumeusoma mara kadhaa. Sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa kila jambo yapo makusudi yake. Katika maono Mungu anayaandaa katika wakati wake na makusudi yake. Haitokei tu leo ukapata maono na baada ya muda mfupi yakatimia. Ni lazima yaatamiwe na ni lazima yatunzwe na ni lazima yaweze kuboreshwa, na ndipo siku moja yaweze kuonekana na watu wajue alikuwepo mtu hapa. Mtu wa Mungu, tunayo neema kubwa kutembea na Mungu siku zote. Na neema hii lazima tujifunze kwa watu ambao wametangulia na kwa watu ambao wamefanya bidii katika maono na ndoto zao. Na sisi Mungu anaweza akafanya mambo makubwa katika kizazi chetu, tukapata watu ambao Mungu amekusudia kuridhisha taifa na jamaa zao. Na ni wewe mtu wa Mungu uko hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Semina hii na conference hii, hata kama unaenda nyumbani, wekeza maono yako mahali ambako ni salama. Mtu wa Mungu, usipayuke payuke ovyo ovyo. Maono yako yatacheleweshwa na ndoto zako zitapotezwa, na hata kama zitatokea, zitatokea kwa muda ambao ni mrefu. Hata kama umezeeka sana utakuwa umepoteza. Na mtu mmoja akasema ya kwamba, nani yule wa Afrika Kusini yule alitaka urais, ni Mandela. Alikaa gerezani akiwa na maono ya kwamba siku moja Afrika Kusini itakuwa huru na itatawaliwa na wenyeji wa nchi hiyo. Lakini alikaa gerezani akiwa ametunza maono yake, na yeye akaachiwa. Sasa maono yanafika, umri umeshaenda, amekuwa mzee. Akasema, jamani, ili urais ili kazi likubwa, mimi nitawale hata miezi hii miwili tu mitatu, mradi tu nimeyaona maono yangu. Mtu mwingine kwenye Biblia anaitwa nani? Simeoni. Simeoni.
Ametunza maono, lakini anaona maono yale, anasema yanatimia, anamshika Mwokozi, anasema sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako, maana makusudi na maono yametimia. Haleluya. Mungu wetu asifiwe sana. Yanaweza yakacheleweshwa maono yako kwa kusababisha mwenyewe. Tunza mahali salama, mtu wa Mungu. Tutaachana hapa, lakini inawezekana unayo maono makubwa. Unayo maono makubwa katika nchi hii. Unayo maono makubwa katika maisha yako. Unataka uwe mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania. Lakini tunza maono yako, mshirikishe mtumishi wa Mungu. Kwanza ukishirikisha pasta wako atakuombea, si ndivyo? Alafu atakutia moyo. Kwa sababu haitokei tu mtu leo asubuhi kesho amekuwa pasta. Lazima amepitishwa kwenye vikaango vingi vya, mnajua kina mama kukaanga. Hata kama nyama ni ya maruge sana, lakini ukiiweka kwenye rukarango lazima atanyoka tuna maruge yake. Unafahamu maruge? Nyama ngumu ngumu ile. Lakini akiingia kwenye chungu ambacho kimewaka, huwezi kujua hiki ni chungu, huwezi kujua huu ni moto ni mkaa, yote amekuwa mekundu, ni chungu jekundu, mkaa mwekundu. Sasa ndo nawekwa humo. Na wachungaji wengi haitokei tu asubuhi amekuwa pasta. Labda hawa wenzetu wa na kanisa liko imara la Ipilili Center. Ni mmoja tu alifyatuka. Kaenda kwenye chumvi, akapeleka chumvi na baadaye akashindwa akarudi. Tukamtubisha kidogo na sisi tuwe na imani, tukataka tumbatize tena. Ya bahati yako. Amen. Tunza maono yako kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu haitokei asubuhi akawa mchungaji. Lazima amepita kwenye ngwerenge nyingi na majaribio mengi, na ndio maana mbingu zikamwamini. Na wazee wetu tunawashukuru, wazee wa zamani walikuwa wanawaandaa vijana kwa kuonyesha ya kwamba wanayo maono, watatunza roho za watu wengi mbele. Walikuwa wanaandaliwa kwa viwango vya juu, na sisi watumishi wa leo tufanye hivyo. Tuandae hawa vijana kwa viwango vya juu bila kuwahurumia, kama makuni wachanje kwetu waje kupasua kuni. Ndio utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka utumishi lazima uwe mtumishi wangu kwanza. Palo nipelekee maji bafuni, yule mama msafu akae tu hivyo hivyo. Peleka maji nioge. Na kupima tu hapo. Kama unaenda umechukia chukia, anasema hili bomu haliwezi kuchunga hili. Mara nakwambia nimesahau sokisi yangu na kusumbua sumbua ili nikuone. Naangalia makusudi ndani. Wachungaji tufanye hivyo tupate kanisa lenye nguvu tena. Tunaona sisi tupo.